Bana sasa Sami Baby bwana.
Oya we. Oya we.
Bwana tuko oya, tuko gang gang.
Ya oya gang gang.
Oya, oya.
Wauni.
Sasa bwana msanii Ibraah ambaye hapa katikati alisumbua sana kuondoka Konde Gang ambapo alikuwa yupo kwa Harmonize.
Ndio bwana. Naam, adabu 13. Yeah.
Baada ya hapo kesi ikaenda mbali zaidi ikawafikia mpaka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA likawafikia hii taarifa.
Chinga. Ndio.
Baada ya hapo wakawekwa chini uongozi wa Konde Gang pamoja na Ibraah wakayamaliza.
Yeah.
Ile bilioni 1 ilitakiwa atoe ikawa imeishia hapo, ikasamehewa.
Ikasamehewa.
Uzuri kwamba Mapana amefanya kazi yake vizuri na wasanii walezi wao wanafanya kazi vizuri.
Ndio. Vizuri.
Sasa leo kupitia ukurasa wa msanii Ibraah ametuonyesha kwamba walikuwa na kikao na baadhi ya watu wamevaa suti za maana.
Na sio suti tu bali ni nyeusi pia.
Tuxedo hizo ni bei.
Nafikiri zinashonwa kwa mama Kibonge huko Buza.
Hivyo unataka kuniambia Ibraah tangu atoke Konde Gang na amekuwa na maisha mazuri hivi?
Hamna. Sio kwamba kuna wakati pia ni sawa na mtoto ambaye ameng'ang'ania ama kwa hiari ameamua kutoka nyumbani kujitegemea, halafu hajajipanga. Lazima tu kuna wakati pia afosi kuonekana vizuri ili watu wasipate maneno ya kumsema.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado mimi bado niko fresh yani.
Lakini wewe jua hata ile suti imetoka wapi.
Labda
Labda pia ni kwa udhamini wa
huenda kuna mtu amesimamia.
au tumeazima, tutajuaje?
Haya, sasa Ibraah bwana kupitia ukurasa wake akawa ametuonyesha video ambayo video hii ilikuwa ina watu wengi wakiwa wameonekana wamevaa suti, kumbe ni uongozi wake mpya ambao utamsimamia kwenye kazi zake.
Ni sawa na kusema kwamba sasa Ibraah ama Chinga amezaliwa upya.
Upya kabisa.
Mwana kondoo aliyetoka zizi akaenda zizi jingine.
Kabisa. Sasa anasema manager kama manager.
Ndio.
Kama nika hapa Oyawe. Sasa Oyawe ndo manager gani? Yaani
Oya wewe ndio meneja. Na ndio maana hata management inaitwa Oya Gang.
Okay.
It means kwamba ni jina la huyo manager. Lakini pia kuna mzee wa miguso wa sound Touch, T-Touch.
Touch, touch.
Na yeye ni moja kati ya Oya Gang, management mpya ya Ibraah.
Na ni team member umo. Kwenye upande mzima wa business yupo.
Yes.
Business manager mwingine ni Don Tower ambaye atamsimamia kwenye kazi zake Ibraah. Sasa nimeona hichi kitu nikasema kwamba wasanii wa Tanzania wanafikia ile level ya wasanii ambao wanafanya vizuri nchi za Afrika Magharibi huko kama Nigeria na nini.
Yes, Magharibi. Naam.
Wenzetu wanakuwa wanasimamiwa na team.
Tena sio timu tu ambayo imekaa, yaani ni bonge la timu.
Bonge la timu yani.
Umeelewa? Unashangaa mtu anasimamiwa na watu karibia hata 20.
Watu wengi walikuwa wanamsimamia mtu huyu mmoja.
Yes, mmoja.
So mimi nimempongeza Ibraah kwa hili, na pia kama kuna uwezekano, si kwa ubaya, kama kuna uwezekano, kwa sababu Harmonize amesema kwamba yeye kuna video yake alirekodi akasema amemsupport Ibraah kuondoka na amemsamehe kitita cha fedha kabisa kabisa.
Yes. Kwa moyo mweupe kabisa, mkunjufu. Harmonize hana kinyongo na Ibraah jamani.
Ana kakubali mwenyewe kwamba ameisha. Sasa mimi nilikuwa naomba ombi, Harmonize kama kaamua kumbless Ibraah aanze kurasa upya wa maisha yake ya muziki, amsupport. Yaani sikatoka kwako. Kama mtoto anatoka nyumbani, bwana mimi naenda kupanga sawa, lakini kuna siku mtoto anahitaji support ya baba.
Kuna wazazi wengine bwana anapewa kagodoro kidogo, kakitanda, tu vyombo, hata kodi kidogo una supportiwa.
Naam, naam. Hapo umepagusa vizuri kabisa.
Nimegusa vizuri kabisa.
Yani humo humo kwamba anatoka bila asaidiwe kidogo, bwana mwanangu sikia, vyombo huna, chukua sufuria hizi mbili, chukua kabati, chukua sijui nini, unaondoka navyo.
Yes. Ndio.
Bwana unaenda bwana hivi kanisaidia, mtu aanzi moja. Sasa ndio hicho mimi ninachosema kwa Konde Gang pale. Ibraah ameondoka, Harmonize sasa unamsupport vipi dogo na tayari alishakuwa msanii wako?
Naam.
Onyesha support basi. Ndio hapo tuone kama atafanya hivyo, lakini sio lazima.
Sio lazima pia kumsupport, lakini huenda ikawa ni ngumu kwa sababu tayari kijana ana management mpya. Labda huenda angekuwa bado yupo halafu hajaonekana kuwa na watu wa kumshika mkono, najua asingemtupa.
Yeah.
Lakini tayari kwao ni hiari ya mzazi kwamba je, kuungana na hao watu kuendelea kumsupport ama Kumwacha kwanza kwenye ile management mpya aweze kuonekana na yeye mambo yako vipi. Lakini unaambiwa mtoto akinyea kiganja hawezi kukikata. Kama utaona bwana Harmonize kwamba hapo siku ambako Ibraah anatakiwa kuwepo, basi ni sahihi kama mzazi ambaye ndio umemlea na kumkuza kumwelekeza njia iliyokuwa sahihi, yani kwa kumsupport, aidha kupush kazi zake ama kuungana na management yake.
Kabisa. Kabisa.
Japo anakuwa tena haiko kwenye lebo. Hiyo inawezekana.
Yeah, inakuwa hayupo tena lakini support ya.
Walitoka wasanii wengi kwenye lebo, si ndio? Sasa tumemwona kati ya wale wasanii ambao walitoka, tumemwona Ibraah kaonesha sasa na yeye nguvu mpya kwamba jamani, nimetoka kule na mimi sasa nimesimama.
Yeah. Yeah.
Natamani pia kuona wasanii wengine ambao wametoka kwenye lebo zao nao pia wakituonesha. Sina uhakika kama Mbosso pia akatuonesha management yake mpya.
Mbosso bado. Na Mbosso nimeona kafika Basata bana.
Kwa ya kafika Basata, yes. Kafika Basata.
Kafika Basata. Ni hatua nzuri kwa sababu hata Ibraah wakati ametoka alipita Basata, alafu baada hapo tukaonyeshwa kwamba ana uongozi mpya.
Alianza Basata kwanza.
Maybe sasa yeye kafika kule kwa ajili ya kuelekezwa sasa kama msanii unajitegemea, unabidi ufanye kitu gani kitu gani, Basata ikusimamie kwenye kazi zako na nini.
Yes. Alafu kitu kingine, wasanii wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Unajua Basata pale sio jehanamu jamani. Watu tumeshindwa kuelewa. Pale Basata huenda pia kuna vitu ambavyo vinatokea watu mnaitwa, lakini ni sehemu ya kupata elimu.
Sure.
Sijui unanielewa.
Unaenda kuelimishwa.
Pale unaenda kuelimishwa, unaelekezwa, ndio umuhimu sasa wa kwa Baraza la Sanaa Tanzania.
Yep.
Sawa.
Yep.
Mbali na kwamba linapitia kazi, linakosoa, linaweka sawa, lakini ni baraza ambalo linapenda sana wasanii kuwaweka kwenye njia sahihi kwamba bwana umeamua kuwa huku sasa fanya hiki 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 hiki.
Ehe.
Tunaona ndugu yetu wali yule wimbo alivyoitwa, najua alielekezwa.
Yeah.
Kwa hivyo ni sehemu ambako pia unapata elimu nyingine.
Oscar Oscar huyo no.
Oscar Oscar. Alipata elimu akaelekezwa.
Wake mniombee.
Mimi pia natamani sana kuona Yami naye pia apiga hatua gani. Tumemwona Ibraah kapiga hatua kubwa, Mbosso naye kaanza kupiga hatua nyingine.
Yep. Sure.
Yami pia tuone naye hatua yake ni ipi. Tumsikie hata ndugu yetu pia Lava Lava. Naye tuone hatua zake Yaani tuwaone basi mnatoka kule ili tuamini, ili kufanya mashabiki waweze kuamini kwamba kumbe huyo mtu bwana hakuwa pale tu kwamba eti ameenda kulemaa akili, kumbe bado ana akili zake zile za kutengeneza kazi nyingine nzuri.
So tuone Lava Lava inakuwaje. Sure.
Kwa hivyo kwa Ibraah tuseme tu ni hongera.
Tumpongeze, tumpongeze.
Tumpongeze jamani, kizuri kisifiwe. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Tumpongeze, haki yake mpeni kwa kweli. Sasa upande mzima umegusia hapo Lava Lava kidogo, na mimi nikasema ngoja niongezee kitu hapo. Lava Lava bwana, taarifa yake mpaka sasa hivi ipo kwenye dilema, sitofahamu.
Inaweka ukakasi.
Yani hatuielewi kwa sababu WCB haijatoa tamko rasmi.
Okay.
Lakini Lava Lava kafuta utambulisho wa WCB kama alivyofanya Zuchu.
Yes.
Sijui umeelewa eh?
Hata naye tutasikia jambo labda.
Labda pengine hata Mbosso ambaye ametoka naye tunaona naye pia amefuta vitu vyake, kaposti tu picha ya kijani basi. Sasa hatujui kinachoendelea hapa, lakini kuna kitu WCB huwa kinafanyika, pengine waangalie namna ya kushape vitu vyao. Unajua WCB ni sehemu ambayo taarifa rasmi mara nyingi huwa haitoki.
Yes.
Yaani hakuna taarifa rasmi ambayo inatolewa labda na label official. Kwa mfano labda msanii unapomtambulisha unaita waandishi wa habari, unaitisha ka event fulani hivi, alafu unamtangaza msanii.
Yes.
Msanii pia anapotaka kuondoka vile vile unamuita msanii, waandishi wa habari, watu wanakaa, bwana mimi na huyu tumekubaliana, au una post official statement kama alivyofanya Nandy. Nandy aliweka video kabisa official kwamba yeye na Yami wamesaini mikataba, tumemaliza kazi na nini, wakapeana mikono, wamefurahi. Wasafi huwa hicho kitu hakipo. Queen Darleen mpaka leo hatujui kama ni msanii wa Wasafi au sio msanii wa Wasafi.
Ndio.
Mpaka leo hatujui.
Hatuelewi napo pia tuko dilema.
Hata Mbosso wakati anaondoka, statement ya Mbosso kuondoka kaja kuitwa Diamond Dodoma. Tena akasimamishwa, bwana yeye vipi Mbosso? Akasema kweli bwana Mbosso kaondoka. Sasa kwa nini asingetafuta siku akaita waandishi wa habari akawaambia jamani 1 2 3.
Ukaweka jambo wazi. Kama vile ambavyo mnawaita kuwatambulisha, mnaita waandishi wa habari wengi, pia hata kwenye kutoka kwao msiwaweke watu dilema, msiwaweke watu wakaona in and out zimekuwa nyingi, drama za hapa na pale.
Hatuelewi imekuwaje.
Maana wengine wanaweza kuona kama ni drama sasa hizo.
Mnaona mnatu stunts zimekuwa nyingi yani.
Mnavyowatambulisha ndivyo ambavyo wanavotoka pia, muwaweke wazi watu.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Issue ilikuwa nzima ni ya Ibraah na wasanii wengine ambao wanataka kutoka kwenye label zao, all the best. Maisha yaende vizuri kabisa kwenye muziki yao, kwenye career yao ya muziki. Sisi tulikuwa na mada hiyo ya Ibraah.
Hope so tayari nayo umesha subscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kwa taarifa zetu ambazo tunakuletea mara kwa mara, lakini pia una nafasi ya kuandika comment juu ya hiki ambacho tumekusogezea mezani siku ya leo, issue nzima ya Ibraah. Je, unamwona Ibraah na uongozi wake mpya ambao unamsimamia kwa sasa unaenda kufanya Ibraah kwa Konde Gang kuwa mkubwa zaidi? Maana hicho ndo tutegemee.
Katika Oya Gang.
Ehe, tukitegemea iko.
Yes.
Kwa sababu unapotoka maana yake unaona una fursa nyingi zipo. Maana unataka uondoke uzi. Basi tuone.
Na maisha jinsi yalivyo, ukitaka utoboe vizuri, ukitoka ngazi ya chini basi panda ngazi ya juu, chini tena.
Panda.
Utakuwa kama ulichokifanya. Sawa na kudeki bahari ama kutwanga maji kwenye kinu. Tunanielewa vizuri.
Bana, tuna sign out. Hope so utakuwa tayari ushafanya hivyo. Bye bye.